Yaqulu Allahu jalla fi ula, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil-'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu Waislamu, ni wakati mnasib baina yetu Waislamu kukusanyika katika nyumba hizi za Mwenyezi Mungu katika wakati kama huu kwa mambo mawili yanayopatikana katika mkusanyiko kama huu. La kwanza ni kukumbushana na kuelimishana na kuongozana na kuelekezana katika mifumo sahihi alotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwake yeye muumba wa mbingu na ardhi na alotuumba sote wanadamu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mifumo aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni an yatakhallaqa al-abdu al-mu'min bisifatin minha al-amana, ni mja mu'min ajipambe na sifa mzuri, na miongoni mwa sifa mzuri alizotufundisha nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-amana, uaminifu. Kwa nini uaminifu? Kwa sababu al-amana sifatun asasiyya lilmu'min, ni sifa ya msingi kwa mu'min katika imani yake. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih, la iman liman la amanata lah, hana iman, imani yake inakuwa ni pungufu. Liman la amanata lah, kwa mja ambaye atakuwa hana amana, uaminifu. Wala dini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wala hana dini. Liman la ahada lah, kwa yule ambaye hana ahadi, hatimizi ahadi. Kwa sababu sifat hizi ikiwa ni kinyume chake, wewe hukamilishi sifa hizi, unatoka katika iman unaingia katika nifaq. Asema Bwana Mtume, ayatul munafiq thalath, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khan. Hizi ndio sifa za mnafiki. Kwa hiyo kuwa na uaminifu, ukajipamba na sifa hii ya uaminifu, basi ni ukamilifu wa imani ya mu'min. Wal akhlaq, na mtu kuwa na tabia mzuri ndiyo kuwa na ukamilifu wa dini. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu khuluq, dini ni tabia. Huu Uislamu tulionao, dini hii ni tabia. Wewe kama hauna tabia mzuri, basi wewe una upungufu mkubwa mno katika dini yako. Ad-dinu khuluqun, dini ni tabia. Faman zadaka khuluqan, atakayekuzidi kwa tabia mzuri, asema Bwana Mtume, fakazadaka fi din, huyo amekuzidi katika dini, yuko mbele.
Na miongoni mwa tabia ni al-amana, ni mtu kujipamba na sifa ya uaminifu. Al-ilmu bitaallumi, upati elimu isipokuwa kwa kujifundisha. Ukae chini kwa wasomi wakusomeshe, ndio na wewe baadaye utakuja utakuwa msomi. Asema walhilmu bitahallumi, na upole, tabia ya mtu kuwa na tabia nzuri ni kwa kujitengeneza, kufuata zile maamrisho na maelekezo tulioelekezwa, kwa kuzifuata zile tabia nzuri. Kwa hiyo huwezi kuwa na tabia nzuri mpaka uamue wewe kuzitekeleza zile tabia nzuri. Miongoni mwao ni al-amana. Na tabia hii nzuri ya uaminifu haitakiwi kwa Muislamu au Muislamu mwenzake peke yake, bali hata makafiri wasiokuwa Waislamu wanakwenda mbio, wanafanya na juhudi juu chini kupatikane sifa hii ya al-amana. Hii ni sifa muhimu sana. Angalia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri wanaitafuta sifa ya al-amana. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewashinda wale Nasara Najran, manasara waliokuwa wakiishi katika ardhi ya Najran, waqabilu dafa aljizya, wale wakakubali kwamba sisi hatutaingia katika Uislamu, lakini tutalipa jizya, kodi, kwamba twaishi katika ardhi ya Waislamu tutalipa jizya. Lakini katika kumkubalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tutalipa jizya, wakatoa sharti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Muhammad, e Muhammad, ib'ath alaina aminan, katika watu watakaokuja kututumilizia kukuchukua kodi kwetu, twakuomba sharti hii ikamilishe. Ib'ath alaina aminan, tutumie mtu ambaye atakuwa ni nani? Mwaminifu katika uchukuaji wa zile kodi ambazo kwamba sisi tutalipa juu ya Uislamu. Ib'ath aminan. Hawa si Waislamu, lakini wanatafuta nini? Al-amana, uaminifu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni mwalimu na ana wanafunzi ambao anawajua hawa ni wanafunzi kweli, fa arsala ilayhim aminu hadhihi al-umma, Mtume akawatumia manasara wa Najran kwenda kuwaokotea kodi zao. Aminu hadhihi al-umma, muaminifu wa umma huu, Abi Ubaida ibn Amir ibn al-Jarrah. Mtume akamtuma Abi Ubaida bin Amir ibn al-Jarrah. Ni nani Abi Ubaida? Laqad wasafahu ar-rasul, Mtume alimsifu huyu sahaba akisema, wa inna likulli ummatin amin, katika kila umma zilizopita za mitume walizopita kulikuwa na mmoja ambaye ni amin, ni muaminifu kwa kweli. Wa inna amina hadhihi al-umma, na muaminifu wa umma huu ni nani? Abi Ubaida bin al-Amir ibn al-Jarrah, ni Abi Ubaida bin al-Amir ibn al-Jarrah. Kwa hiyo sifa ya al-amana ni sifa ambao kila umma unaililia. Inakuwaje wewe Muislamu uliopata mafunzo yote kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uiache sifa hii ya uaminifu? Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna tutakayemuigiza si zaidi ya Mtume alivyotufundisha namna ya uaminifu. Alikuwa muaminifu kabla al-bi'tha, kabla hajapewa utume ni kijana, akaendelea kuwa mwaminifu hata alipopewa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwamini kwa sifa ya al-amana. Wale waliompinga walikuwa wakimwamini. Hakuna aliyekuwa akimpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Abu Sufyan. Ni katika mimma lahu sadara, Ni katika wale waliokuwa mbele katika mstari wa mbele kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuisilimu Abu Sufyan alikwenda katika ardhi za Sham kufanya biashara. Mtume ashahama Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Mtume akazituma barua baada kwamba yeye yuko Madina, akazituma barua kwa muluk, kwa wafalme na umara na viongozi. Ndio mpaka ile CD inayoektiwa wanaita risala, barua zile za Mtume alizotuma kwa wafalme. Miongoni mwao ni barua ilienda kwa mfalme aliyokuwa Sham wa Kirum akiitwa Hirakli. Huyu Hirakli alipoipokea ile barua imeandikwa kwa Kiarabu, akamuita mutarjama amtarjimie, amuelezee barua kama ile. Baada ya kujua kwamba imetoka kwa Muhammad na Mtume Muhammad amlingania aingie katika Uislamu, akataka kujua huyu Muhammad ni mtu gani. Mfalme akauliza, ala hal min ahlihi huna, huyu Muhammad kuna watu wanaotoka kwao walioko hapa Syria Sham? Akaambiwa naam, tumeuona msafara ulioingia juzi na jana huko wanaotoka watu wa Maka. Akaambiwa niitieni wa msafara. Msafara kama ule ulipokwenda kuitwa, kiongozi wa msafara ni adui Rasulillah, ni adui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Abu Sufyan, haja Islimu. Alipoitwa kwenda kwa mfalme, mfalme akamuuliza masala mingi. Katika miongoni mwa masala akamuuliza, hal huwa aminun, je, huyo Muhammad ni muaminifu? Abu Sufyan ni adui wa Bwana Mtume Muhammad, wakati huu hajaislimu. Akamwambia ule mfalme, aminun, Muhammad ni muaminifu. Na katika uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajahama alikuwa yeye ni kanzu Quraish, ndiyo bank ya Makureish. Mwenye pete yake huenda kuweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye ardhi yake huenda kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa thika, nimeandikana baina yangu mimi na fulani, ardhi iliyoko sehemu fulani ameniandikia mimi, niwekee hii wathika, hii agreement. Mwenye senti zake haoni pa kuziweka mahali kwa amani mpaka aende ampe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwekee hizi senti zangu. Na azitakapo taimu ile anayotaka akenda azipata vile vile kwa namna ile ile, kwa alivyozipanga vile vile, kwa namba zile zile. Hakuna kusema kwamba mimi nitatumia akija atamregeshea. La, alikuwa ni uaminifu hali ya juu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume alipokuwa yuwahama yuwaelekea Madina usiku ule, na kunyumbani kwake Bwana Mtume zimejaa amana za watu. Fawakkala Aliya bihadhihi almahamma, Mtume akampa Ali hii kazi kwamba usihame na mimi, bakia kesho na kesho kutwa mpaka umalize hizi amana za kumpa kila mtu amana yake, kisha na wewe ndio ufanyeje? Ndio ufuate msafara uje Madina. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaswiri jamani, masala kama haya, una amana za watu, wewe wasafiri, wamwata mtu akulipie kwamba zile amana zitekeleze, bal inakuwa ni the big deal sasa hivi, inakuwa ni dili kubwa mno kwamba mimi ndo naondoka, sirudi tena huku, basi haya kilioko kwa mganga ndo chake, hakirudi tena. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyotufunza al-amana, uaminifu, wakati wa fathi Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika fathi Makka, na funguo za Al-Kaaba hazikuwa katika mikono ya Waislamu, ziko katika mikono ya ambao ni mushrikuna, bado hawajamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya fathi Makka akenda akazichukua zile funguo na akafungua Al-Kaaba. Alipoingia katika Al-Kaaba ndani akaswali rakaa mbili.
Sasa Waislamu waona sasa kila kitu kishakuja wapi? Kishaingia kwetu, mpaka funguo za Alkaaba tuko nazo sisi. Katika baadhi ya masahaba wakawa wanazitaka zile funguo, Mtume akimaliza kutoka pale apewe yeye, wapewe wao baadhi ya masahaba, isirudi tena kwa yule aliyozichukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uthman bin Abi Talha. Uthman bin Talha ndio alikuwa amemiliki funguo hizi na alikuwa hajaislimu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenye Alkaaba achukua funguo amregeshea Uthman bin Talha, amwambia Uthman bin Talha, haka miftahaka, chukua hizi funguo zako. Falyaum, leo yaumun wafaun wa bar, leo si siku ya kuzozana, leo ni siku ya kutekeleza maagano na kutendeana wema. Chukua funguo zako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya'khudhu minka, hakuna atakayekupokonya hizi funguo siku ya leo, illa fajiran dhalim, isipokuwa mtu mwovu ambaye ni dhalim ndiye atakayekupokonya funguo kama hizi, lakini funguo kama hizi ziko kwako. Na Uthman ibn Talha hajaisilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejesha funguo kama zile pale pale. Kwa kitendo hiki maswahaba wanahuzunika, kwa nini Alkaaba ndo kibla chetu, funguo za shikwa na mtu ambaye si katika sisi? Wakawa tayari wamehuzunika. Pale pale Jibrili akaja kumwambia Bwana Mtume kitendo ulichokifanya ni sahihi. Jibrili akateremka na aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya hizi kuwatambulisha masahaba kwamba kitendo kilichofanywa na Mtume ni uaminifu wa hali ya juu. Adil amanata ila man itamanaka, regesha amana kwa yule aliyokuamini katika amana kama ile. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanata ila ahliha, Mwenyezi Mungu anatuamrisha sote Waislamu tuzitekeleze amana, tuziregeshe kwa wenye zile wamiliki wa zile amana. Angalia katika aya hii inaozungumzia msingi mkubwa wa tabia njema katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ameizungumza aya hii kwa taukidi tatu kuonyesha msisitizo wa umuhimu wa al-amana, wa uaminifu. Taukidi tatu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum, Mwenyezi Mungu awaamrisha. Inna harfu taukid ni harfu ya kutilia msisitizo na mkazo kwamba hili jambo ni hakika lifanyike. Inna Allaha ya'murukum, ya kwanza. Katika aya hii ndani yake Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, akatia taukidi ya pili juu ya utekelezaji wa uaminifu na amana. Akatia taukidi ya tatu katika aya hii Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha kana sami'an basira, Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu anasikia na anaona tabia zetu na miamala yetu. Kwa nini tusimfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo haya mema aliyotufundisha katika kutekeleza uaminifu? Na masahaba wa Bwana Mtume walitambua athari ya mtu kuwa na uaminifu. Utatengekewa, utatukuka, utafungukiwa kwa sababu ya sifa ya al-amana, sifa ya uaminifu. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar kana yaisu al-laila, alikuwa akizunguka katika miji. Sayyidina Umar alikuwa si khalifa wa usiku kulala, alikuwa akifanya ibada na akijua raia wake kuna nini, kitu gani kinachoendelea. Yaisu al-laila, akizunguka katika mji wa Madina usiku, akitaka kujua ni nani mwenye shida, ni nani anaofanya madhambi. Sayyidina Umar alikuwa halali. Usiku huo Sayyidina Umar katika kuzunguka kwake akapita katika mlango wa nyumba, akasikia mnong'ono ndani ya nyumba, mama na mwanawe.
Mama na binti yake. Mama alikuwa yeye ana ngamia wake akimkamua maziwa, na alikuwa maisha yake huyu mama ni fakir, akitegemea yale maziwa akiyauza ndo akipata chakula yeye na binti yake ndani ya nyumba. Mama huyu akawa humwambia binti yake usiku, ya binti imziji labana bilma, haya maziwa yaengeze nini? Yaengeze maji ili maziwa yapate kuwa mingi, ili tupate pesa nyingi tukiuza. Kama ni lita moja, engeza lita moja nyingine, atakuwa ni lita mbili. Kama lita shilingi 100, badala ya kupata 100 peke yake utapata 100 ngapi? 200. Ndivyo walivyo wanabiashara. Ghishu nyingi wanafanya ghishu. Mitee safari hivi saa hizi ukienda kwenye mitee utaambiwa hii ni pishori, lakini kumbe nusu kwa nusu ni lokali. Ukaenda katika mtee wa Sunrise utaambiwa hii ni Sunrise. Sunrise ni 300 kilo, lokali kilo ni shilingi 100, nusu kwa nusu ni lokali na Sunrise. Man ghashana falaysa minna. Tena umechorwa na chapa kizuri na jina limepambwa kwa hati zile mzuri, very good font iliyopamba ile gunia ama ile packet, fonti nzuri, maandishi mazuri na marangi rangi. Wewe unachukua moja kwa moja, unajua umechukua sindano au unajua umechukua Sunrise, kumbe wewe umechukua local tu. Man ghashana falaysa minna, mwenye kutufanyia ghushi si katika sisi. Mama amwambia binti yake, imziji bilma, haya maziwa yachanganye na maji ili tupate pesa nyingi. Binti amjibu mama, amwambia ya umma, ewe mamangu, amma sami'ta ma qalahu khalifatullahi fil ard, je, hujasikia aliyosema khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii ardhi? Amekataza tusichanganye maziwa na maji. Mama akamjibu binti yake kwamba fa aina huwa, huyo khalifa yuko wapi sasa hivi? Atakuona wapi ukitia maji? Tia, na hakuna mtu atajua kwamba maziwa yamechanganywa na maji. Imzijihi bilma, tia maji. Amartuki, nimekuamrisha, fuata kile ninachokuamrisha. Binti akamwambia ya umma, ewe mamangu, in kana Umar la yarana, ikiwa Umar sasa hivi hatuoni, na Saidina Umar yuko nje yuwasikia mjadala baina ya mama na binti yake. Fa in kana Umar la yarana fa ilahu Umar yaran, ikiwa Umar hatuoni basi Mungu alomweka Umar kuwa ni khalifa yuwatuona. Ya umma, e mamangu. Saidina Umar akaondoka. Asubuhi akatuma askari wake waende kwa ile nyumba wamuite yule mama na wamuite yule binti, na wajue kwamba yule binti je, ameolewa ama hajaolewa. Angalia uaminifu. Saidina Umar alipojua kwamba huyu binti hajaolewa, akasema hadhihi zawjatu ibni, huyu binti nitamuozesha mwanangu. Mama yuko katika hali duni ya umaskini, anapata binti yake yuwaolewa na kijana wa khalifa wa Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Kwa sababu ya nini? Ya izzul amana, ile sharaf na Mwenyezi Mungu kukubariki kwa sababu ya uaminifu. Akaolewa huyu binti na kijana wa Saidina Umar akiitwa Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Sahaba huyu Asim akamuoa binti kama huyu, na binti kama huyu na Asim akazaa mtoto akiitwa Leila bintu Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Huyu Leila akaolewa na mmoja katika mabani Umayya, akamzaa Umar bin Abdul Aziz bin Abdul Malik bin Marwan. Aliolewa na Umar bin Abdul Aziz, akamzaa Umar ibn Abdul Aziz. Aliolewa na Abdul Aziz bin Malik bin Marwan. Umar bin Abdul Aziz ni nani katika umma huu wa Kiislamu? Tukimsoma Umar bin Abdul Aziz, alikuwa akiitwa Umar Thani, Umar wa pili kwa hulka zake Na tabia zake na miondoko yake alikuwa kama vile vile alivyokuwa babu yake Sayyidina Umar ibn Khattab. Baraka ya kizazi hiki kilipatikana kwa sababu ya binti usiku peke yake kuonyesha uaminifu wake na kumpa dawa mamake kwamba ikiwa Umar hatuoni basi fa ilahu Umar yarana, Mola wa Umar anatuona. Ikhwatul Muslim, mada hii ya uaminifu ni ndefu na nitaomba inshallah kulingana na matukio tulionao katika miji yetu yote, dhiyaul amana yamesababishwa na watu kukosa nini? Uaminifu. Leo towalinda watoto wa kiume badala ya kuwalinda watoto wa kike. Hatuna uaminifu. Sababu kubwa ni tumekosa uaminifu. Inshallah taala al-usbu'ul qadim nitaendelea na kumalizia mada hii ya uaminifu, bil akhasi katika mazingira yetu tunaoishi sasa. Tujipime na sisi tunakwenda sambamba na sifa hii ya al-amana au tunakwenda na kinyume chake. Dhiddul amana al-khiyana, kinyume cha uaminifu ni khiyana. Kwa hivyo in lam takun fil amana, ikiwa hutakuwa katika uaminifu, fa anta fil khiyana, wewe uko katika khiyana, na malipo ya khiyana na adhabu za khiyana ni yapi? Tutakuja kuyasikia katika aljum'a alqadima inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu.